Kuna watu ambao wanatoka Tanzania bara kwenda Zanzibar, wanakereka sana na swala la kuonyesha vitambulisho wakati wa kwenda Zanzibar.
Ndio.
Mtu anajiuliza, mbona nikienda Songea sionyeshi kitambulisho chochote? Mbona nikienda Lindi sionyeshi chochote? Lakini ninapokwenda Zanzibar nalazimika kuonyesha kitambulisho.
Sawa sawa. Kweli hivi karibuni katika session iliyomaliza ya baraza liliibuka hilo swali la kwamba kwa nini watu wa bara wakifika bandarini wanaulizwa vitambulisho na kwa nini akienda Songea, akienda Arusha haulizwi kitambulisho.
Kitambulisho.
Ni jambo la uelewa. Bandari ya Zanzibar kimipaka ya nchi pale ni boda.
Aha.
Bandari ya Zanzibar kimipaka ya nchi pale ni boda, na ndio maana ukifika bandarini kuna maafisa uhamiaji wapo, lakini huwezi ukawa unaenda Songea kwenye lile bango linaloonyesha karibu Songea ukakuta kuna maafisa uhamiaji, kwa sababu pale
Ya Zanzibar. Karibu Songea.
Boda.
sio boda. Sasa ni jambo la kawaida kwa kila kwenye boda kuulizwa kitambulisho, kwa sababu ni entry point.
Okay.
Sijui kama tunaelewana hilo. Kwa maana ni katika hali ya kawaida tu kwamba pale ni boda.
Nakuelewa vizuri. Boda.
Lakini mimi naelewa hoja ya watu kwamba kwa nini tuuliza. Inawezekana kuna watu wa kuwauliza vitambulisho, kuna watu si wa kuwauliza vitambulisho. Mfano kama ni Mtanzania anakwenda Zanzibar, kwa nini umuulize kitambulisho wakati huyu yuko ndani ya nchi yake? Sasa pengine changamoto nafikiri wanayokumbana nayo ni kwamba kama wewe kakaangu Chazi unafika bandarini, yule afisa uhamiaji ana muda gani wa kujua kwamba huyu ni Mtanzania sio Mjaluo wa kutoka Kenya?
Ya kutoka Kenya. Ni Mjaluo wa Msoma.
Ana muda gani wa kujua huyu ni Mtanzania sio mtu kutoka Msumbiji kwa mfano, au sio? Ni kwamba atajiuliza hivyo baada ya kuuliza kitambulisho. Sasa anapokuuliza kitambulisho, akiona tu kwamba wewe ni Mtanzania, wala hana maswali mengi. Lakini akiona kwamba wewe ni raia wa kigeni, ndio anaweza kukuuliza kwamba vipi kama una validity ile ya kukaa nchini au. Kwa hiyo ni changamoto. Ni kweli hata mimi binafsi si jambo ambalo napendelea. Kwa sababu najiuliza swali kwamba mbona nikija Dar es Salaam siulizwi pale bandarini, mbona siulizwi kitambulisho? Mbona mwingine akiulizwa haulizwi kitambulisho? Lakini kwa kadri nilivyomsikia waziri muhusika amekiri kuwepo kwa hiyo changamoto na ameamini kukaa na wahusika kwenye hizi mamlaka kuona ni namna gani tunaweza to get away with that.
Ndio.
Lakini naiona changamoto ni hiyo kwamba bandari ya Zanzibar au airport ya Zanzibar ni boda. Boda kwa maana ni entry point ya kuingia kwenye sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya Muungano.
Lakini unaweza kufanya utaratibu kwa boti zinazofly kutoka Dar es Salaam Zanzibar. Maana mtu kama yuko kwenye boti kutoka Dar es Salaam Zanzibar, huyo tayari alishaingia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mpaka mwingine.
Tayari.
Kwa hiyo huhitaji tena kumuuliza. Lakini vile vile hatuwezi kuepukana na ukweli kwamba inawezekana mtu alishaingia kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini huyu mtu pengine ameingia kisivyo ndivyo.
Ya. Ya halali.
Kwa hiyo bado mamlaka za uhamiaji zinatumia hizi entry point kujiridhisha.
Sports Arena.